Hakika Sampurna amejua kwamba katika hostel za Sigul ndipo anapopatikana Bondita, na baada ya kujua ukweli huo basi anaamua kumsanua na mama yake. Lakini simu inalia kwa wakili Msomi kwamba kijana uliyemtuma kwenda kumchukua Bondita basi ameshaondoka naye, huku wakili Msomi akijua kwamba hajamtuma mtu yoyote kwenda kumchukua Bondita. Lakini upande wa pili Sampurna pamoja na mama yake uso kwa uso, huku Sampurna akihisi kwamba ni mwizi au kibaka, lakini mama yake anamwambia kwamba mimi sio mwizi wala sio kibaka, mimi ni mama yako. Upande wa baba mkubwa anamwashia moto sana wakili Msomi baada ya kupata taarifa mbaya kuhusu Bondita na kumwambia kwamba lolote baya litakalomkuta Bondita wewe ndo utahusika moja kwa moja na wala sio mtu mwingine. Lakini awamu hii Bondita ametekwa na shangazi yake ambaye ni mama yake na Sampurna. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikukaribishe uwe mwanafamilia wa Queen of Kulfi Online TV kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode ya jana ndo tunapoanzia leo. Leo Sampurna akiwa amekaa nyumbani, lakini nyuma ikiwa inaonekana sura ya mama yake mzazi, basi akiwa anatafuta mahali anapopatikana Bondita. Ilikuwa haijulikani kwamba ni kwa nia gani au ana shida gani na Bondita. Basi Sampurna anaamua kumwambia kwamba katika hostel za Silgul ndipo anapopatikana Bondita, huko ndiko alikopelekwa, huku akiwa anaendelea na masomo yake. Lakini hatukujua ni kwa nini mama yake alikuwa anatamani sana kujua mahali anapopatikana Bondita. Sasa hivi tunaposonga mbele tutajua alikuwa ana nia gani. Basi baada ya Sampurna kumwambia mama yake hivyo, mama alichukua njia na kuondoka moja kwa moja. Huku upande wa pili anaonekana wakili Msomi ba mkubwa, lakini pia pamoja na Bondita wakiwa wamekaa wanapiga story mbili tatu, lakini draft ikiwa inaendelea kati ya wakili Msomi pamoja na ba mkubwa. Basi ba mkubwa anamwambia tembo wetu amemfanyia kitu kibaya farasi wako na amemgeuza kuwa punda. Hayo yalikuwa ni maneno ya kimafumbo ambayo ba mkubwa alikuwa anamwambia wakili Msomi, huku draft ikiwa inaendelea na mambo mengi wakizidi kuyatafakari. Lakini pia Bondita akiwa amekaa pembeni anawasikiliza na akitaka kujua ni nini kinachoendelea. Basi baada ya muda kupita, watu walitawanyika na Bondita alirudi katika hostel ile ambayo anaishi kwa sasa. Basi baada ya siku mbili tatu kupita, basi Bondita alirejea katika masomo na katika hostel la Silgul ambako ndiko anakoishi kwa sasa. Basi aliambiwa kwamba iko siku wakili Msomi atampigia simu mara kwa mara tu. Basi anaenda kwa Matron kumuuliza kwamba vipi, rafiki yangu amenipigia simu? Lakini Matron anamjibu na kumwambia kwamba hapana, bado hajapiga. Basi Bondita alionekana kuwa mnyonge, kwani kama wakili Msomi amemsusa vile, kwani hajampigia simu hata kumjulia hali. Lakini Matron alionekana kumwonyesha tu upendo na kumwambia basi akipiga nitakwambia kwamba amepiga na utaongea naye. Lakini tunaporejea upande wa pili wa Sampurna, mama wa fitna na majungu, basi tunamwona leo anamkumbuka Mungu Dukra na kusema kwamba Mungu Dukra ndo anajua ni miujiza gani amemfanyisha shemeji. Hiyo hatujajua ni miujiza gani ambao Sampurna pia anaizungumzia. Basi upande wa wakili Msomi sasa ndo anakuwa na wakati mgumu sana. Kitendo cha wakili Msomi kutengana pamoja na Bondita kinamtesa sio moyo tu, pamoja hata na maisha ya kawaida ambayo anaishi kila siku. Baada ya muda mfupi kupita, aliletewa barua kutoka shuleni kule kwa kina Bondita. Basi kijakazi wake alimletea barua, lakini huku akiwa anamletea barua alionekana kuwa na huzuni sana na kumuuliza wakili Msomi kwamba hakuna chochote kitakachomtokea Madam Bondita wakili Msomi. Lakini baada ya wakili Msomi kusoma ile barua hakumjibu chochote, aliondoka na kwenda zake.
Basi kama ilivyo kawaida basi kwa Sampurna kuwa na fitina, lakini pia kwa mama yake ndivyo ilivyo juu ya Bondita, kwani hakufurahishwa kabisa kitendo cha Bondita kuolewa na wakili msomi, na alishawahi kupiga vita toka huko mwanzo. Sasa awamu hii amepata nafasi na kujua kwamba ni wapi anapoishi Bondita. Alichokifanya sasa, alitumia mbinu na uongo mkubwa sana kwenda kumdanganya Matron, lakini pia hata kumdanganya Bondita kwamba ba mkubwa anaumwa sana, kwani alishajua upendo ulioko kati ya Bondita na ba mkubwa ni mkubwa mno. Hivyo alimtuma kijana kwenda kuhakikisha kwamba anatumia uongo huo ili aweze kumtoa Bondita katika ile geti la shule za hosteli za Silkul. Hakika ahisi alifanikiwa. Baada ya kufika pale, kijana yule alikutana na Matron na alimruhusu kuongea na Bondita, na Bondita alimhoji maswali, unasema ba mkubwa anaumwa sana? Jamaa alimwambia ndio, lakini pia alimwambia kwamba Andros amesema kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa lazima niondoke na wewe leo, na kumwambia inakupasa ufanye haraka madam ili tuwahi nyumbani. Basi baada ya Bondita kuondoka huko nyuma, basi Matron ilibidi ampigie wakili msomi simu na kumwambia kwamba Bondita anakuja huko na yule mwanaume ambaye umemtuma aje kumchukua. Hakika wakili msomi alichanganyikiwa, kwani hakumtuma mtu yoyote kwenda kumchukua Bondita. Sasa alitafakari ni mtu gani huyo ambaye ameenda kumchukua Bondita? Basi moja kwa moja tunaona Bondita anatolewa katika geti la shule, lakini sasa njiani anakutana na mikono ya mama yake na Sampurna, huku mama yake Sampurna akiwa na kijakazi yule ambaye alimtuma Bondita akiwa amelala, huenda ikawa amepoteza hadi fahamu. Anamwambia, sasa kwa nini umesimama kama nguruwe? Kazi yako imeshaisha, ondoka. Basi baada ya kijana kufanya kazi hiyo ya kumleta Bondita kwenye mikono ya mama yake na Sampurna, alimuongelesha kwa kashfa na kumwambia aondoke kwa sababu kazi yake imeshakwisha. Lakini sasa akili inamuuma sana wakili msomi, huku akitafakari ni nini kilichomtokea Bondita, ni nani amejua Bondita alipo na ni nani ameenda kumchukua, ni kijana gani huyo na ataenda kumfanya nini Bondita. Tumemwona Bondita anapitia mambo mengi sana, visa na mikasa vimekuwa vingi, lakini naweza kusema yote haya anasababisha Sampurna. Basi baada ya hapo siku mbili tatu kupita, usiku wa manane, Sampurna akiwa anapita zake, hakika anakutana na mtu, lakini anashangaa kwamba ni nani huyu, akiwa anahisi kama ni mwizi, kibaka, na kumwambia acha ujinga, mimi ni mama yako, sio kibaka, mwizi au vyovyote unavyofikiri. Lakini Sampurna alimuuliza mama yake, sasa kwa nini unafanya matendo kama ya mwizi? Basi mambo yakawa yako hivyo, malumbano ya hapa na pale, lakini Sampurna alielewa kwamba ni mama yake na alikuwa mpole. Basi baada ya siku moja kupita, ikiwa ni asubuhi na mapema, mama yake na Sampurna aliahidi jambo kubwa sana ambalo linaweza likawa ni tishio kwa kila mtu, na kumwambia Sampurna kwamba amini usiamini, nitarudi kuwa kijakazi wa Malkia. Sasa nafasi hii akiipata, huenda ikawa akafanya mambo makubwa sana ambayo ni ya ajabu na ya kutisha. Sasa baada ya kupita hayo yote, ba mkubwa alipewa taarifa ya kukosekana kwa Bondita kwenye bweni. Hakika alimwita Andros na kumwambia lolote litakalo mtokea Bondita, wewe ndiye utakayehusika kwa hilo, wewe pekee na wala sio mwingine. Ba mkubwa ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Bondita kwa sasa, kwani anaamini kwamba Andros na Bondita wamezaliwa kuishi pamoja, lakini anachokifanya Andros na maamuzi anayochukulia yeye mwenyewe ni jambo baya sana. Sasa amemwambia kwamba kama Bondita akipatwa na baya lolote atahusika yeye wala sio mwingine. Sasa hayo ndio atakayojiri katika episode ya leo. Sasa episode inayofuata tutapata kujua kwamba ni nini kimejiri. Je, baada ya Bondita kutekwa na kutokuwa na fahamu amepelekwa mpaka wapi? Na mama yake Sampurna aliahidi kwamba kuwa kijakazi wa Malkia. Je, akiipata nafasi hii atakuwa anafanya nini? Lakini wakili msomi atafanya nini baada ya kusikia taarifa kwamba yuko mtu aliyemtuma kwenda kumchukua Bondita kule kwenye mabweni?
Mimi kwa leo sina la ziada, nikusihi tu uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho katika episode zinazofuata kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kualika ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kuwa familia kubwa yenye kuenjoy kwa tamthilia mbalimbali za hapa na pale, zikiwepo Huba, Jua Kali, Bondita na zinginezo nyingi ndani ya Kulfi Online TV. Bye.